Kwa kuunga mkono serikali yetu katika kukuza sanaa ya ndani, leo Clouds TV kwa kushirikiana na kampuni ya Brian's Works tuko mbele yenu kutambulisha tamthilia mpya inayoitwa Butaya Vid. Butaya Vid, baadaye mkurugenzi hapa atakuja kutuambia Butaya Vid maana yake ni nini. Lakini hii ni tamthilia ya Kitanzania ambayo hawajawahi kuiona katika platform yote ile hapa Tanzania na nje ya nchi, na kwa mara ya kwanza Tanzania atakwenda kuishuhudia kupitia Clouds TV kwenye kingamuzi cha Azam channel namba 403, lakini kwenye kingamuzi cha Star Times channel namba 109. Sasa Butavid baada ya kuleta zile demo zao, tuliangalia tukajiridhisha kwamba ni tamthilia ambayo tunaweza tukaenda nayo, kwanza kwa ubora wake, lakini vile vile inalenga lile rika ambalo sisi Clouds tunafanya nao kazi, ambao wengi wao ni vijana. Kwa hiyo ubora wake kuanzia production, kuanzia kwenye uzuri wa story, kuanzia kwenye washiriki, hivyo ni vitu ambavyo vilitupa nguvu ya kuanza kwenda nao, kwamba tunaamini kwamba hiki ni kitu ambacho kama sisi wenyewe jopo letu tumekipenda, tunaamini kwamba hata Watanzania watakwenda kuipenda. Kwa hiyo ni tamthilia ambayo ni nzuri, ambayo nadhani hata watu ambao watakuja kuifuatilia wajiulize kwamba kwa nini Clouds wamekubali kuichukua. Kama si Clouds wamekubali kuichukua, na maana ni kitu ambacho ni kizuri, na ndio maana tunawakaribisha watu wote siku ya Alhamis kuanzia saa 12:30 jioni watizame, watatoa jibu kwamba je, tunazungumza ni sahihi au sio sahihi. Lakini kwa Watanzania wengine, watayarishaji wengine ambao wako Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, nirudie kusema tu kwamba milango ya Clouds TV muda wote iko wazi. Sisi watu tunapokea kila kitu, kila kitu tunapokea, isipokuwa sasa tunakwenda kuchuja kwamba hiki tukianze nacho au hiki kinaweza kikasubiri kwanza. Kipi cha kwanza ni kile ambacho kinakuwa kimekuja katika ubora wa kitu ambacho tunakitaka. Kwa mfano kama tamthilia, lazima umefanya production nzuri ambayo haina chembe chembe ya mashaka. Lazima pia uwe na washiriki ambao hata kama hawajulikani, kwa sababu pia sisi tuna promote katika kukuza watu wapya. Kwa hata kama hawajulikani, lakini unaona kabisa kwamba huyu hata kama hajulikani, lakini atakuja kuwa mtu baadaye kulingana na jinsi ambavyo anaonyesha uhalisia kwenye ushiriki wake. Lakini pia na story iwe ni nzuri, iwe ni story ambayo haiboi, iwe ni ile ambayo hata wewe ali ukikaa kesho ukiambiwa kwamba leo episode imeisha inakuja ni Alhamisi tena ijayo, hautakosa. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kwa sababu kuna watayarishaji wengine ambao wana vitu vingi vizuri, wote waje, tutachuja, tutaangalia. Na sasa hivi tumesema kwamba Watanzania wengi sana wanapenda kuangalia series. Wengi sana. Ndio maana unaweza kuona kwamba kuna hata vituo vingine wanaweka tamthilia za nje ya nchi, lakini si Clouds tumesema kwamba kwa sababu tuna kiwanda kikubwa sana cha filamu hapa Tanzania cha series, kwamba tuanze na hawa nyumbani kwetu, kwa sababu kama tutakuwa tunachukua za nje tu, hawa kwetu hawa watapeleka kazi zao wapi? Kwa hiyo tukasema kwamba sisi tuanze na hawa ndani, na bahati nzuri lugha yetu tunayotumia kutangaza ni Kiswahili, na wao wamefanya kwa Kiswahili kizuri. Kwa hiyo tunawakaribisha wote. Asante.
Ya, labda mimi nitangulie kusema kwamba hatujashuti France, hatujashuti kabisa Ufaransa, ila lugha yao imetumika kama sehemu ya kuwakilisha kitu fulani. Katika Butavid, mpango mzima umeandaliwa kwenye kitabu ambacho kimeandikwa kwa neno la maandishi ya Kifaransa, ambayo maandishi hayo juu kikapewa jina Butavid, na ndicho ambacho kimebeba jina la hiyo series, lakini kikiwa kinamaanisha kwamba maana hilo neno ni chupa tupu kama nilivyotangulia kusema. Kwa hiyo kile kitabu kilichoandikwa kwa lugha ya Kifaransa ndio kina siri ya vitu vyote vinavyofanyika ndani ya hiyo series. Ya, cha kwanza nadhani tunachotafuta, kuna kitu ambacho anaita art creativities. Kuna ubunifu wa kisanaa ambao inabidi utumike kuweza kucheza na watu katika majina. Kwa hiyo majina yetu yanaweza akapendeza pia, sio kwamba hayana maana kwamba hayatopendeza, lakini tunaangalia the way watu walivyotumia majina mengi kwenye upande mmoja. Kwa hiyo tukaamua kiubunifu tutumie jina la kigeni kwa sababu pia limehusishwa kwa namna fulani ndani ya hiyo series.
Ishe kwenye lugha ya Kifaransa, kwa nini hata isingekuwa Kiingereza basi au hata Kiluguru?
Ndio maana tukaweka kwenye lugha zote mbili. Tukaandika lile neno la Kifaransa, lakini pia hapo hapo chini tukaweka neno la Kiswahili. Kwa hiyo ni neno ambalo ni title ambayo imebebwa na majina mawili, tukimaanisha kwamba vyote vimepewa nafasi katika utekelezaji. Ya, nadhani cha kwanza ni tuna expect project hii itembee kwa muda wa mwaka mzima, na tunamwomba Mungu atufanikishe kwa hilo ili tuweze kucheza na hiyo time, lakini hatujui mbeleni kutatokea nini, kwa Kwa sababu mambo yetu huwa yanabadilika pia kwa wakati. Lakini tuna imani kila kitu kitaenda kutokana na muda tulio frame. Ya labda niseme katika production huwa tuna vigezo kama unavyosema ambavyo vinaweza vikajua hapa tunamtaka mtu fulani. Kutokana na jinsi ilivyo, mfano tulimchagua Messi kutokana na muonekano wake, umbile lake na mazingira anacheza ni ya Uswahilini. Usimuone hapa akapiga akapendeza sana ukajua kule ndio yuko hivi, hapana. Tulimtengeneza kutokana na nafasi pia nayo takiwa. Kwa hiyo ni moja ya mtu ambaye tulikutana naye na tukaelewana naye katika makubaliano tukafikia mwafaka, lakini tukaona kwamba kwa body yake na muonekano wake, kwa sababu tunaangalia height, tunaangalia body language yako, tunaangalia pia uwezo wa kupresent maneno au kuwakilisha maneno katika mchezo ambao tunarekodi. Kwa hivyo ni vigezo ambavyo tuliviangalia pia. Lakini pia kwa upande wa Niva, kama alivyotangulia kusema, tulikuwa tunaangalia ni nani kacheza kwenye kila series tunazoziona katika television sasa hivi. Utagundua sasa hivi mtu mmoja unamkuta yupo kwenye TV hata 3 4 na michezo tofauti. Kitu ambacho sisi hatukuwa tunakilenga sana hicho. Tulikuwa tunataka mtu akionekana hapa basi aonekane hapo ili awe ni mgeni na awe na kitu ambacho cha kufanya. Cha pili tukaangalia muda. Tuna imani kwamba ukifanya vitu vingi kwa wakati mmoja hutapata muda wa kufanyia kazi, na hii ni arts, inahitaji muda ili uweze kupitia vile tunavyokupa na uvifanyie kazi katika maandalizi. Kwa hiyo haya, hivyo ndio vilikuwa vigezo vya kuweza kuwachukua watu.
Bwana, mambo vipi wakubwa? Kwa majina naitwa Niva Super Mario Baba Baba Gadeni Gara Chiboy from Alabama to Dar es Salaam, you know nigga dang wasilete maswala mantede de mede sede plede kakugumani kiaje mzuka wewe. Maliza na Zuberi Mohamed Zuberi. Hey, mjukuu wa 84 na wote tuko hai kwa babu yetu. Kwenye tamthilia ya Buta ya Vide, of course mimi ndo main character. Na natumai wengi sana sasa hivi wamekuwa wakiangalia series. Sipo series yoyote mimi Tanzania. Na ni swali la watu ambao wanajiuliza sana kwamba why Niva na kuna series kibao na nini. Lakini kucheza kitu ambacho nishai kukicheza mimi waga sipendi. Sio lazima hata kama unaletea mpunga basi nicheze tena nirudi tena nicheze alichokiandikaga Chuzi labda, au nicheze alichokiandika Suleshi, alafu ni vile vile hamna kitu kipya. Ukiburi wangu kidogo naonekanaga mimi ninalinga. Ila ukileta kitu kipya kama Buta ya Vide, story nzuri mpya, nimebadilishwa muonekano, nadhani kama watu wataona promo nini. Sasa hivi hapa sina tarasta, lakini kule nina malasta na manini, na pia ukiyataka hata sasa hivi anarudi tena kichwani na tunaendelea kushoot sini ambazo zijazo. Ni kitu ambacho nibadilishwa kwanza husika, nibadilishwa muonekano. Lakini sasa story ya kuniambia tunapita sehemu, tunaenda kushuka na lift, tunakunywa juice, tunaongea bye bye, hizo mimi hapana kwa kweli. Na kama unafikiria hata kunicast ya gaili kabisa nitakuzingua. Lakini ukiwa na story kama Buta ya Vide na vingine vipya, nikaona hivi kweli ni vipya, basi mtaona katika series za vitu tofauti tu. Daima napendaga kucheza kitu nikishakimaliza nisikirudie. Nimefanya Gubu la Mume sikurudia tena. Nimecheza Mario sikurudia. Nimecheza Charia Ara sikurudia. Yaani kila story nimefanya na Riyama nyingi zile sijarudia. Gubu la nini sijui Tabu Kiboko Tabu Kalana sikurudia. Kwa kama hii Buta ya Vide nimwambia story inayofuata mkurugenzi, kama ikiwa kama ndo Buta ya Vide pia unipate. Mimi nataka siku moja je nicheze huko huko, yani mastori ambayo ya kufikirika ndo ninapowaza mimi kwenda huko. Kwa hiyo Buta ya Vide ni kitu ambacho ni kizuri, ni story nzuri. Mpaka Niva nimeweka sura yangu. Naenda kuwanyoosha wote walioanza kutangulia na baskeli za mbao. Of course naenda kuwanyoosha. Kwanza sanaa naiweza. Kuongea najua, nina body, nina muonekano, alafu ninabadilika kama kinyonga kwenye kuigiza. Kwa hiyo naenda kuwanyoosha wote ambao walishawahi kuongeaga ongeaga na wasikia siri zao, naona kabisa sioni jipya. Unakutana na msanii mtaani, atoke hata msanii, unaona mimi nimecheza mwenzako tamthilia fulani, mbona sikujui? Kwa sababu hauna kitu kipya ambacho unaweza kukifanya jamii ikakujua. Let's say kama sasa hivi tunazungumzia, sio vibaya kwamba kama unavyoona vile kuna comedian wengi, lakini sasa hivi kuna Mkojani kwa sababu ana kitu kipya akaja nacho. Lakini yule dada yule anakuja na kitu kipya, mimi nakuja na kitu kipya. Kwa hiyo nimwachie bwana mdogo hapa. Sasa mimi nishamaliza, nishaongea, utaongea nini? Nimwachie bwana mdogo naye hapa, anaweza naye pia akawa na ya kwake. Sogea tu hapa upate upako.
Ah, mmeshafika. Jamani, habari zenu waandishi?
Nabadilishana vita nadhani.
Ma okay.
Ni sasa ndo wanachukuaga nyota hapo hapo.
Ah, huyu mwache tu akae hapa.
Ngoja nisogeze. Nawaogopa siku hizi. Naona Kiongozi nimpisha kiti.
Eh. Ya, kwa majina anaitwa Panema Panema, ni mshiriki wa Butaya Vidi. Wengine wanapenda kuniita rais wa Omwera, hawakosei, wana sababu zao za msingi, kwa sababu kila mmoja unavyoweza kuona anakupachika jina ambalo yeye anajisikia maana yake ana maana yake. Mimi ni rais wa Omwera, rais wa kanda za juu kusini kote. Ya, mimi ni mshiriki wa Butaya Vidi kama nilivyosema mwanzo, lakini yote kwa yote niseme tu kwamba Butaya Vidi ni series ambayo inakuja kitofauti kama kiongozi alivyozungumza, kama Mr. Zuberi pia alivyozungumza, inakuja kiutofauti. Inakuja kwa utofauti kwa sababu ya mambo mengi, lakini pia hata ukitamka neno Butaya Vidi, manake kwanza lazima mtu awe standby. Anataka kujua hii Butaya. Kwanza jina lenyewe ni jina tofauti, lakini utofauti ule maana yake umeingia hadi ndani, sio nje tu. Mimi sina cha kuzungumza, labda kama mtakuwa na swali nyinyi mtaniuliza, lakini mengi ameamaliza bosi pale.
Na Clouds inaenda kukutoa. Na Clouds inaenda kukutoa kwa mara.
Wananipenda Kraus. Kraus ananipenda sana.